Kwamba nimealikwa kwenda kucheza mashindano ya AFCON. Obvious nilifurahi sana sana kwa sababu ilikuwa nimetimiza ndoto yangu kwa asilimia 80 mpaka 90. Yeah, kwa nilifurahi sana. So mimi ni bora sana, hapana. Pia ni mapenzi ya Mungu na jitihada, kwa sababu nimekwambia nimetimiza ndoto kwa asilimia 80 mpaka 90. Nilikuwa napambana ili niweze kufikia hatua kama hii. Kwa hiyo juhudi na mapenzi ya Mwenyezi Mungu ndio leo hii kitu imetimia. Utaratibu ni kwamba mnafika kwenye eneo la tukio ambalo ni sehemu ya kufanyika mashindano hapo Cameroon, mnapata angalau siku 5 mpaka 7 kwa ajili ya maandalizi. Pale mtafanya fitness test, mtafanya mitihani ya darasani theory, mtafanya practical, then mashindano yataanza, ndipo mtaanza kupangiwa mechi. Kutakuwa kuna mechi namba 1 mpaka mechi ya finali. Kuna group stage, quarter final, semi final mpaka final. Kwa hiyo sijajua nitachezesha mchezo gani. Shirikisho limenipongeza na mimi nalishukuru. Najua pia kuna mkono wao wamesaidia pia mimi nipate nafasi hii. Waamuzi wenzangu wamefurahi kwa sababu kwa namna moja nyingine mwatoa tongotongo, kwa sababu ni waamuzi wa Tanzania hatuaminiki kwa kiwango hicho. Hata ndani ya nchi yetu tu hapa hakuna kuaminika kwa kiwango hicho. Tunaonekana wengi siku hizi eneo la mjini chupli chupli, tunaonekana waamuzi ambao wengi wanaita wa mchongo, waamuzi wa ovyo ovyo. Kwa hiyo kitukio ila mimi kupata hii nafasi limewatia moyo na limewaonyesha kwamba inawezekana, inawezekana. Sasa mimi ni miongoni mwao, nachezesha nao ligi hapa Tanzania, nafanya nao mazoezi, nakula nao, naishi nao. Kwa hiyo imeonekana kwamba kama Frank Komba anaenda, then mwingine anaweza akaenda. Kwa hiyo ni kama vile nimefungua njia au nimejenga daraja kati ya waamuzi wa Tanzania na mafanikio kwenye dunia ya mpira. Kila kitu kinaanzia na wazo au ndoto. Mimi nilikuwa na ndoto ya kuchezesha AFCON, tayari nimeambiwa haya, sasa ile ndoto ni kweli kachezeshe. Kwa sasa hizi nataka nikaishi ndoto yangu, nataka nichezeshe AFCON. Then AFCON italeta majibu. Nimekuwa nikiwaambia watu kwamba mchezo mmoja ni maandalizi ya kufanya upate mchezo mwingine. Kwa hiyo mimi nitaenda kupambana ili nione mwisho ni wapi. Mwisho wa siku mafanikio ya refarii au mafanikio ya mcheza mpira yoyote ni World Cup. At the time mcheza World Cup, that's the end. Hakuna tena mashindano makubwa duniani zaidi ya kombe la dunia. Kwa hiyo natamani nipande nichezeshe kombe la dunia. Kwenye football, I mean modern refereeing, kuna kitu kinaitwa specialization. Unaamua mimi niwe assistant referee au niwe referee. Unajua kuna referee na assistant referee. Mimi ni assistant referee. Sasa ilikuwaje nikawa assistant referee? Pia wakufunzi walionifundisha walinitazama wakaona no, Frank una fit kwenye nini, wa assistant referee. Na so far nimeprove hivyo kwamba nina uwezo wa kuifanya hii kazi na mwenyewe naipenda na naifurahia, nafurahia kuwa assistant referee kiasi kwamba hata leo ukiniambia chukua filimbi chezesha katikati, sitakubali. Sifurahii hata mechi za mtaani tu za utani utani, mabonanza, sifurahii kuchezesha katikati. Kwa hiyo najua nilizaliwa niwe assistant referee.